Yaani hapa naongea lakini yeye tayari nishafunga mafaili kwamba he's my boss. Siwezi kumcompare na kitu chochote. I respect him na maisha yake ya mahusiano. Namheshimu sana. Yaani hey, bosi wangu kweli kwa nakuheshimu. Igwe.
Hamna bana. Kuna namna walimwengu wamelipokea pia Dolly. Unajua siku jana leo internet pia imechafuka sana, na moja kwa moja watu wanasema bwana Dolly na Dominic bwana ni ukurasa mpya wa mahusiano mjini. Hebu tuzungumze nao wale ambao wameipokea kwenye engo hiyo.
Domi ni bosi wangu, namheshimu sana. Hawezi kuwa mwanaume wangu, hatakuja kuwa mwanaume wangu na hatuwezi kuja kudate.
Na ni kweli kwamba wewe na Judith hamuzungumzi, hamuelewani,
Sina energy ya kumzungumzia.
lakini hamzungumzi?
Yeah.
Kuna kitu kilitokea kati yenu ambacho kilivunja, yani kwamba hamwezi tena kuongea?
I think sina energy ya kumzungumzia. Yaani sina energy ya kuzungumza chochote ambacho kinahusiana naye. Mi niulizeni kuhusu bosi wangu. Basi.
Tunakuuliza hivyo kwa sababu ni maswali ambayo pia tunaulizwa bwana, huo sababu watu wanasema bwana, hawa kumbe ndio maana hawaongei, kumbe wanamgombania huyu Dominic, Dominic kumbe ndo amefanya watu hawapigi story.
Sijawahi. Hapana, hapana.
Ni maswali ambayo watu wanayazungumza.
Hapana, haipo hivyo na haitokuja kuwa hivyo. Domi ni bosi wangu, atabaki kuwa bosi wangu, ana maisha yake ya mahusiano na namheshimu sana. Watanzania inabidi walijue hilo. Yeah.
Baada ya kusign deal kwa Dominic na ulivyoanza kufanya na hivyo kazi na nini, kuna namna umeona kama imeongeza kama chuki kwa Judith kwako? Yaani kuna namna kama ameongeza kukuchukia kwa namna ambavyo labda umesikia hizo interviews ambazo amezifanya, namna anavyokuzungumzia.
Sijui. Sijui. Anajua mwenyewe, mimi sijui.
Ulishawahi kuona ukaribu wowote wa kimapenzi wa Judith na Dominic? Ulishawahi kuwakuta pamoja?
Sijui. Mi sijui kama wanadate, sijui kama ni wapenzi. Mi sijui, yani sijui maisha yao na siwezi kuwazungumzia. Yani siwezi kumzungumzia yeye, bosi kwenye hiyo sekta siwezi kumzungumzia. Kwa hiyo niulizeni mimi na maisha yangu mengine.
Kupitia hayo wanasema wivu wa maendeleo, kulogana ndo vilisababisha pia kukawa na ugomvi kati yako na Diva Ice.
Kufanyaje?
Ni wivu wa maendeleo, kulogana.
Maendeleo yapi?
Ndo hayo sasa, pengine ndo tuulizane kati yako wewe na Diva Ice, nani ambaye alikuwa na hiyo kama chuki ya
Nani alikuwa na maendeleo? Mi umeniona mimi? Tunarudi pale pale, maisha yangu it's me vs me. I don't do competition. Sina competition na mtu yeyote. Unapokuwa unapambana, unamlilia Mungu akuinue. Mungu hakuinui bila kukupitisha kwenye maumivu ambayo haukutegemea. Hayo maneno, hizo kauli huwa zipo, na mimi sio wa kwanza. Wasanii wangapi wakubwa wameambiwa hayo maneno? Tena ni mazito, watu wanakuambia yani hapa kuna kitu, yani kuna unasikia na wewe unaona kama eh. Sasa kama mimi nilikuwa nasikia vitu vya watu siviamini. Kwa hiyo hata mimi sasa hivi nikisikia maneno ya watu, mtu akiamua kuamini aamini, lakini Mwenyezi Mungu ameruhusu yale maneno ili mimi nikue. Karuhusu vile ili niumie, karuhusu niwe disappointed, afu Mungu anakupima kwamba uko sehemu gani. Kwa hiyo hizo rumors na nini, wakiendelea kuongea, mimi ndo nazidi kukua kiimani, nazidi kuwa matured, nazidi kuwa, yani nazidi kuwa juu zaidi. Wasipoongea sitokuwa juu. Kwa hiyo mimi napenda waendelee kuongea, napenda waendelee kusema hayo maneno, mimi yananipa nguvu, nazidi kukua, kwa sababu hakuna mti usiokuwa na matunda mazuri ukapigwa mawe. Kwa hiyo sometimes nikisemwa, nikizungumziwa, I feel happy. Hizo ni moves, hayo ni maendeleo. Lakini mimi napokeaje na react vipi? Niko calm, patient, naishi maisha yangu. Kwa hiyo mimi
Unapenda.
napenda kusemwa. Tena haviniumizi kwa sababu sio vya kweli. Kwa hiyo nikisikia nakuwa like okay. Yeah.
Havikuumizi kwa sababu sio vya kweli.
Sio vya kweli. Yaani nasikia raha, nina amani, nina furaha, I live my life, naishi maisha yangu, nafanya kile kitu nachokipenda mimi. Naumia nini? Sina mtu wa kumwaminisha kwamba hichi ni kweli au si kweli. Amini unachokiamini. Yaani amini Unachokiamini. Siwezi kufuata kila mtu nikamwambia this is not true. Yeah. Alinicheki Domi mwenyewe kwa sababu Domi si mtu ambaye nimemfahamu juzi. Domi nimemfahamu muda mrefu sana, kuanzia anafanya kazi kwenye maduka ya Vunja Bei. Alikuwa ameajiriwa kama kakijana kake.
Toka mwajiriwa mpaka sasa.
So toka mwajiriwa mpaka sasa hivi. So wakati niko Dodoma nasoma, tulikuwa ni marafiki, ni watu ambao wanaweza nikatoka chuo, tukaonana, tukatoka, mkaenda kula vichipsi mtaani na marafiki zangu. Yani so ni muda mrefu sana. Imetokea amenitafuta kwa sababu ni kama analipa fadhila. Domi ameshakuwa bosi sasa hivi. At the same time mimi nipo kwenye industry. Naweza kusupport kazi yake, anaweza kunisupport mimi. Kaona why nisimpe mshikaji wangu wa kitambo.
Na tuliishi vizuri.
Na tuliishi vizuri, tumeheshimiana, hatujai kuvunjiana heshima. So imekuwa hivyo, watu wasidhani kwamba tumejuana kimtandao au ni nini. Domi ni way back.
Domi mnafahamiana toka Dori, sio huyu Dori ambaye wanamuona sasa.
Yaani ni mimi nilikuwa ni resti, niko chuo mwaka wa kwanza, sijui kama nitakuwa Dolly, wala Domi sidhani kama alikuwa anajua atakuwa hapa alipo. Yeah.
Ni hapo tunazungumzia labda miaka 7, 8, 9 hivi.
Nyuma.
Hatari, kitambo. Niliona bwana, baada ya ule mkataba stori zikawa ni nyingi sana, sijui walimwengu hawakuelewa vizuri na milioni 35 mwezi.
No, watu wanatakiwa kujua sio milioni 35 kwa mwezi. Kiuhalisia milioni 35 kwa mwezi ni nyingi sana. Hizo pesa wanalipa watu wakubwa wakubwa. Mi bado ni mdogo. Nakuwa, naendelea kukua nilipotoka na nilipo sasa hivi, namshukuru Mungu, lakini milioni 35 narudia tena kwa watu wanaonisikiliza. Sio kwa mwezi, ni kwa mwaka. Ukigawanya ile pesa utaipata kama 3 point something per month. I deserve kuipata hiyo hela. Ni hela kubwa, milioni 3 sio hela ndogo. Kwa hiyo mtu asione kwamba milioni 35 kwa mwezi, hapana. Mimi niliposti tu, lakini sio maisha yangu kuposti. Nilisema tu let me try. Kumbe nimezua taharuki.
Sasa taharuki kweli kweli, hatari sana.
Mambo yamekuwa sio mambo.
Sawa bwana, kwenye urafiki wa kawaida ni ule ushikaji au kwenye hata mahusiano ya kimapenzi, mtu anapokuja kwako lazima kuna zile choice zako ambazo unakuwa nazo kwamba mtu ili awe rafiki yangu lazima awe hivi awe hivi, mtu ili awe mpenzi wangu lazima awe hivi awe hivi. Ya, Dominic umesema alikuwa ni rafiki yako tokea mkiwa chuo na mlikuwa na chemistry fulani nzuri ya kutoka mpaka out sio na nini. Kilichowafanya mkawa marafiki na urafiki wenu ukazidi kuwa mkubwa ni nini?
Cha kwanza, mimi na Domi tukikaa au tukizungumza, tunaongea sana business. Ni mtu ambaye ananishauri, ni mtu ambaye namshauri. Ni mtu ambaye namshauri, ni mtu ambaye, yani tunashauriana. Kwa hiyo alishaona Dolly ni mtu fulani ambaye naweza nikakaa naye nikaongea naye. Dolly ni mtu ambaye nikiwa na kitu changu naweza nikamwambia akanishauri. Kwa hiyo akaona kwamba kuna umuhimu wa kumweka Dolly close kwenye maisha yangu kwa sababu ana positive impact, hana negative impact. Same thing to mimi. Domi ni genius, ni mtu mwenye akili, anaona mbali. Mimi nikikaa na Domi even 10 minutes, kuna kitu najifunza kutoka kwake. Especially kwenye mambo ya biashara.
Hatari. Bwana ukala mkataba pale Room of Jeans, baada ya kuanza kazi tu stories, mambo yakawa mengi. Sawa pisi, lakini ndo uwe na kitambi. Mambo ni mengi sana, kitambi chako bwana, watu wamekinanga sana.
Hamna bwana, watu wanatakiwa kujua kwamba tukisema kila nguo wavae watu kutokana na miili walionayo, kuna nguo hatuwezi kuvaa. Binafsi najiona nikivaa jeans nitapendeza. Room of Jeans hawauzii nguo watu ambao hawana vitambi. Mwenye kitambi atavaa, mfupi atavaa, mrefu atavaa. Kwa hiyo hata mimi nimekuwa mmoja wa wawakilishi wa hao wafupi wenye vitambi kwamba tunaweza tukavaa jeans na tukapendeza. Kwa hiyo jeans anavaa mtu yoyote, uwe mfupi, uwe mrefu, uwe una kitambi, uwe huna, inategemea umevaaje, unaenda mazingira gani, lakini jikubali. Fanya kile kitu ambacho unaona yes, nitafanya, na ambaye hanikubali atakuja kunikubali tu.
Bali.
Mbona watu wamezoea? Yeah.
Hivyo hivyo tunaenda nakuelewa.
Wamenielewa tu.
Baada ya kusikia bwana umeambiwa mfupi, ulichukuliaje ile?
I'm happy mimi kwa kweli, the way Mungu ambavyo ameniumba hajakosea. Hajakosea hata. Yaani sina ambacho namlaumu.
Na ufupi unao kweli na unaukubali huo?
Yani sio mfupi to that extent. Kuna watu wengine nikikutana nao mimi ni mrefu. Kwa hiyo I'm happy, yani niko sawa, yani niko, yani sijui nikwambiaje. I'm proud of myself. Yeah.
Sina ambacho najutia, sijui.
Inawezekana ni kawaida, lakini kuna namna zile comments za kitambi zime kuona kwamba da, kuna namna sasa nibadilishe ulaji mimi.
Kitambi sina, sasa naumia nini? Yani the problem is kitambi sina. Unaoje watu wenye kitambi wewe? Kuna watu wana matu. Au nataka niwataje?
Kwa hiyo unachotaka kuambia ni kwamba tumbo huna, ni nguo tu ilikaa. Doli. Tumbo huna.
Wananisingizia tumbo sina. Wananisingizia.
Sema au ni uwataje? Hebu tutawataje wale.
Ah, ah, hapana kaka.
Ile tumbo la fulani.
Hapana, kuna watu wana matumbo ila mimi sina tumbo. Sina.
Hebu ongea naye yule mwanamke mwenye tumbo, mwenye kitambi.
Ah,
Tumbo ni sio tumbo la kitambi.
mwanamke mwenye kitambi, cha kwanza jikubali. Kitambi hakiumi, hakiwashi. You just live your life. Enjoy, kuwa na confidence. Ukiweza kukipunguza it's okay. Ukishindwa kiache, it's your life. Kwa nini uanze kupata pressure kwa sababu watu wanakuambia una kitambi? Hai make sense.
Wale wafupi, wanawake wafupi.
Niko hapa rais wao, president wa wanawake wafupi wenye vitambi.
Wewe ndo rais wao.
Mimi ni rais wa wanawake wafupi Tanzania.
Nimeona moja ya interview ulisema bwana uko busy sana. Mi najua huwa unafanya kazi zako za sanaa sometime kama hivyo, kuna matangazo pia unafanya. Yaani kwa muda huu tunazungumzia 2026, kinachompa ubizi sana Dolly ni kitu gani?
Nina vitu ambavyo navifanya out of tasnia. Ukiachana na matangazo, ukiachana na shooting, ukiachana na uambasada, kuna vitu vingine navifanya nje ya kamera.
Ambazo ni biashara.
Ehe, kwa kuna muda navipa muda sana kama ninavyoupa muda mambo ya tasnia. Kwa hiyo watu wasijue tu kwamba Dolly yupo kwenye tasnia, ila Dolly ana maisha mengine nyuma ya tasnia.
Status ya mahusiano yako ipoje? Maana tunazungumzaga mengi ndugu yangu, siku zinaenda.
Ipo status yenyewe nasemaje?
Inasemaje?
Status ukiwa na maana gani?
Yupo yani, kwa maana kwamba iko vizuri, yupo ambaye jimbo amelishikilia.
Unaonaje?
Ah, mimi nitaonaje? Wewe ndio unaona kwamba jimbo lipo mikono salama au linaelea elea?
Ah, nipo naishi na furaha, lakini sijui nani atakuwa mume wangu, sijui nani atakuwa baba watoto wangu. So still nipo kwenye stage ya I don't know nani atakuwa mume wangu, nani atakuwa baba wa mtoto.
Safari ya mume ni ndefu sana, yani yale mahusiano tu sasa, kwamba kuna mtu ambaye pengine mnaweza mkawa mnaianza hiyo safari ya kuelekea kuwa mke na mume.
Turudi pale pale, nipo naishi, lakini sijui nani atakuwa mwanaume wangu, nani atakuwa baba watoto wangu.
Bado ufahamu.
Sitaki kuyadiskasi sana hiyo sekta, yaani sitaki kuizungumzia sana hiyo sekta kwa sababu siku nitakayoizungumzia with confidence, basi ndo siku ambayo nitaona
Sawa, jibu moja, yupo au hayupo?
hey, wewe naye utafika umechoka sana, kwani lazima watu wa confirm vitu?
Yaani tuambie tu yupo au hayupo.
Hiyo swali tumemaliza. Ehe, next.
Tuliache. Sawa, mara nyingi tukifanyaga interview au interviews unazozifanya sehemu nyingi, kuna engo nyingi ukizungumzia masuala ya mahusiano au tu urafiki na nini, nimeona kuna namna comments zinakuja, watu wanasema ah, siku hizi bwana kuna staili mpya ya udangaji mmeichagua ile kujiweka labda kwamba expensive fulani, au bwana mimi mwanaume awe tu ajiweze kidogo, awe kwamba unafukuza chawa, nasema fukuza chawa.
Mimi kwenye mahusiano kitu ambacho najifunza au nimejifunza na nitaendelea kujifunza na kuwa mwelewa. Mahusiano sio pesa. Mahusiano ni peace of mind. Unaenda kuishi na mtu for the rest of your life. Hata kama itakuwa sio hivyo. Hata kama ni miaka 4 5, ndani ya hiyo miaka 4 5, uwe basi mwenye amani, mwenye yani akili inabidi iwe kwenye hali ya utulivu. Nikianza kusema nataka kumdate mwanaume mwenye pesa, wanakuambia it's better kulia kwenye range, sijui kuliko kwenye nini. Sawa, lakini kuna mambo mengi sasa hivi hapa. Yaani tupo kwenye ulimwengu ambao una mambo mengi, unatisha, pesa zimekuwa zina vitu vingi. Kwa hiyo hakikisha kwamba wewe unalilia kumpata mwanaume mwenye pesa.
Will you be safe there? Au utakuwepo tu kwa sababu unataka hela? Mimi nataka amani. Amani ndo kitu nakitaka. Katika amani ambayo naitaka kwa hapa nilipofikia, nisipate mtu ambaye hana akili ya maisha, nisipate mtu ambaye siwezi kuzungumza naye biashara, siwezi kukaa karibu na wewe. Inabidi tuongee biashara, mipango, mikakati na familia. Hata kama hautokuwa na ule utajiri, ila una huo utajiri wa hiyo akili, mimi nitakuwepo pale. Na amani ipo, mimi na stay. Yaani mimi amani ninyime vyote ila usininyime amani. Ukipitia situation ya kukosa amani, utatamani uende sehemu ukute hata amani inauzwa uinunue hata kwa bilioni 1, lakini amani hainunuliwi. Amani inabidi uitunze wewe mwenyewe. Kwa mimi kwenye mahusiano, mtu awe na uwezo wa kunishauri, we can talk business, tunaweza tukashikana mkono, kuna namna unapambana, kuna nafasi ya maisha ambayo uko nayo, tutafika tu. Mimi I don't chase sana mwanaume mwenye pesa. Yaani nikae niseme lazima nipate mwanaume mwenye hela.
Kwenye hicho kitu ulichoniambia hapo hapo nimepata pointi. Yaani hicho kigezo kama unaenda direct kwa Dominic,
How?
mwanamume fulani hivi ambaye anajua kutafuta pesa hivyo, awe mnashauriana yani vile.
Ini tunakuja kwenye kupenda. Mimi nikupende wewe.
Yaani yule mwanaume ambaye unamwishi yupo kwenye vigezo vyako vipo kwa Dominic. Sasa labda twende huko kwenye kumpenda sasa.
Ah, ah, no, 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 no. Yaani hapa naongea lakini yeye tayari nishafunga mafaili kwamba he's my boss. Siwezi kumcompare na kitu chochote. I respect him na maisha yake ya mahusiano. Namheshimu sana. Yaani hey, boss wangu kweli kwa nakuheshimu. Igwe.
Hamna bana. Kuna namna walimwengu wamelipokea pia Dolly. Unajua siku jana leo internet pia imechafuka sana, na moja kwa moja watu wanasema bwana Dolly na Dominic bwana ni ukurasa mpya wa mahusiano mjini. Hebu tuzungumze nao wale ambao wameipokea kwenye engo hiyo.
Domi ni bosi wangu, namheshimu sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.